Habari za siku ya leo?
Salama, mzima wewe?
Salama. Unaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kama unanivyoona hali mzima.
Naam, unajisikiaje kujiunga na chuo hiki cha Mtakatifu Augustino?
Kwa kweli najihisi fahari, najihisi mtu ambaye nimezawadiwa zawadi kubwa kwa sababu ndani ya hiki chuo napata vitu vingi ambavyo sikuvitegemea hata ningevipata nikiwa chuo kingine, lakini I appreciate.
Okay, ni kitu gani ambacho kinakuwa ni cha tofauti kabisa kwako, tofauti kabisa na vyuo vingine ambavyo wanafundisha tasnia hii ya habari?
Mi kwanza niseme naamini kwenye talent.
Naam.
Siwezi kuwakosoa watu ambao wako kwenye chuo kingine kwamba hawako hivyo, lakini naamini kwenye talent. Na ni talent yangu mimi ilinituma kuja Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino kwa sababu niliamini hapa ndo kuna kitovu changu mimi cha kupush talent yangu ili niweze kufikia malengo niliyokuwa nayo.
Okay, ni kitu gani kabisa cha tofauti ambacho kwako wewe umekiona na mpaka ikapelekea sasa wewe kujiunga katika chuo hiki kwa upande wa tasnia ya habari?
Kama nilivyokuambia mwanzoni, nilikuwa na talent ya kuwa mwandishi wa habari na ninaifuatilia ndoto yangu iwe hivyo kama anavyotaka.
Okay, nikushukuru sana. Huyo alikuwa ni Salha kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino ambaye pia anasomea tasnia hii ya habari. Basi hatuna ziada katika siku ya leo. Ulikuwa nami Yohana Bahame.